Cha Tanzania, CCM ndio baba,
CCM yajenga nchi.
CCM ndio baba yetu,
CCM yajenga nchi.
CCM ndio baba,
CCM yajenga nchi.
CCM ndio mama yetu.
CCM yajenga nchi.
Wanachama timiza ahadi, mwanachama timiza ahadi ya kulinda na kuendeleza ujamaa wetu, kwani wewe ndiyo nguzo yetu ya ujamaa, kipenzi cha Watanzania. CCM ndio baba,
CCM yajenga nchi.
CCM ndio baba yetu.
CCM yajenga nchi.
CCM oye! Naomba tukae.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kata yetu ya Bungu, Mheshimiwa Diwani, lakini nafahamu uwepo wa viongozi wa kamati ya siasa kutoka wilayani na viongozi wa kamati ya siasa mliopo hapa wa kata, wazee wangu maarufu mliopo hapa, wenye viti wetu wa vitongoji pamoja na vijiji, wajumbe wa halmashauri kuu, wana CCM wenzangu, assalamu alaikum. Wazee wangu, leo na mimi nimepata bahati ya kuja kuiona Bungu kwenye vikao vya ndani. Huwa naiona Bungu kwenye vikao vya nje, lakini leo nimepata bahati na mimi nimekuwa mwalikwa kuja kuiona Bungu kwenye vikao vya ndani. Mkutano huu ulikuwa ufanyike tarehe 1, na mimi kidogo ratiba zikawa zimenibana. Mwenyekiti wangu wa kata akaniambia, bwana, hii halmashauri kuu wewe lazima tu uwepo. Nikamwambia mwenyekiti, wala hakuna shida. Na nimejifunza vitu vingi sana. Nimeanza na halmashauri kuu ya kata ya Mjawa siku ya tarehe 5, tarehe 6 nikawa Mtawanya, tarehe 7 nikawa Dimani, jana tarehe 8 nilikuwa niko Mlanzi, na leo niko hapa siku ya tarehe 9 nipo kwenye kata ya Bungu. Mimi sitaki niwe mzungumzaji mrefu sana, lakini kwanza naomba nitangulize neno la msamaha. Najua wazee mlikuwepo hapa kwa muda mrefu pamoja na wanachama wenzangu, na sisi tumekuja hapa tukiwa tumechelewa. Wakati nikiwa nimekwenda kusaini vitabu katika ofisi yetu ya kata pale, mnajua kwamba tuna zahanati. Wakati tunatoka tu pale, tunatoka nje tukawa tumekutwa na msiba. Kuna mama yuko pale akaanza kulia, wote tulikuwa tushaingia kwenye gari. Mheshimiwa diwani akaniita akaniambia, mbunge, hapa tumeshapatwa na fardhi, kuna binti hapa, kuna mtoto alikuwa anahudumiwa lakini ameaga dunia. Kwa tukiwa kama viongozi, alafu viongozi wa kijamii, ilibidi tubaki pale kidogo ili tuweze kuweka mazingira vizuri, tumfariji yule mwanamama aliyopo pale pamoja na mzazi wake, ili sasa tuweze kuondoa mwili pale uweze kwenda sehemu husika, ili yule binti aweze kwenda kustiriwa. Kwa hiyo tuwaombe radhi kwenye hilo, tumechelewa, hatukupaswa kufika katika muda tulikuwa tumefika kwa sababu ya dharura hiyo iliyokuwa imetukuta. Ombe katika sala zetu tukiwa tunakaa, katika ibada zetu tunazozifanya, ni waombe sana tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo makubwa mengi sana anayoyafanya na kuna mambo mengi sana ambayo anakutana nayo. Uadui uko mwingi sana ambao wanakutana nao, ambao uko ndani ya chama na mwingine vile vile uko nje ya chama. Kwa hiyo sisi tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais ili wale ambao wanamsema sema vibaya Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu awape kazi nyingine, awashughulishe wafanye shughuli nyingine, watuachie rais wetu ili aweze kututumikia sisi wa Tanzania na hasa sisi watu wa kata ya Bungu. Kwa hiyo hili ni la kwanza, na waomba sana. Na nalisema hili kwa sababu moja kubwa ya msingi. Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi alivyoenda kumtembelea Mheshimiwa Rais pale Ikulu, aliwahi kumpa usia. Alimwambia, Samia, wewe hutopata shida nje, shida utaipata huku ndani ya Chama cha Mapinduzi wenyewe ndo kwenye shida huko. Kwa hiyo mengi utakwenda utakutana nayo. Kwa hiyo wewe lazima uwe ngangari, mtangulize Mungu mbele aweze kukusaidia. Na katika hili mimi nakumbuka mambo mengi sana mzee Mkwai, kwamba sio tu kwa Mheshimiwa Rais, hata kwa sisi wasaidizi wake, hayo ndio tunakutana nayo ndani. Wabunge tunakutana nayo hayo, mara umempiga mtu ngumi sijui, wabunge tunakutana nayo.
Mara sijui unatembea sijui na mwenyekiti wa UWT wilaya, wabunge tunakutana nayo, lakini sio wabunge tu, mpaka na madiwani hayo vile vile wanakutana nayo, sio kwa madiwani tu, mpaka kwa wao wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji wanakutana na mambo hayo ndani. Niwaombe sana wazazi wangu na wote mliopo humo ndani, niombeeni sana dua ili nisije nikawa na kiburi, kwa sababu madaraka haya ni mabaya sana. Unaitwa mbunge, unaweza ukajikuta kwamba madaraka yamekuvaa. Kwa hiyo kila mtu unakwenda kumdharau. Nyinyi ndio mlionipa mimi thamani ya kuitwa mbunge, mmenipa thamani na mmeniheshimisha mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo naomba muendelee kuniombea dua ili mtoto wenu nisije nikateleza nikawa na kiburi. Maana kiburi nacho hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, huo ndio uhalisia. Lakini madaraka yakikuvaa, basi unaweza ukajikuta kwamba wewe sasa ndio uko juu ya kila mtu. Ukipita unaweza kusema unasemaje bwana? Sema haraka, mimi nataka kuondoka. Kumbe huyu ndio aliyokupa dhamana. Ndio inavyokuwa hivi. Huyu ndio aliyokupa nini? Ndio aliyokupa dhamana. Kura yake aliyokuwa amepiga ilikuwa ni ya msingi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, endeleeni kuniombea dua ili mtoto wenu nisiendelee kuwa na kiburi. Ili sasa kwa namna moja ama nyingine nishughulike na kuweza kuhudumia wana Kibiti, watu wa jimbo la Kibiti, watu wa kata ya Bungu. Kuna mambo makubwa na mazuri ambayo yanakuja. Mheshimiwa Rais kuna kazi kubwa sana ameifanya. Na mimi nataka niwaambie, sasa hivi tunaondoka hapa, mimi na katibu tunakwenda zetu wilayani. Mheshimiwa Rais ametupa mapikipiki kila kata. Mimi nilitoa pikipiki katika kila kata kwa makatibu, lakini Mheshimiwa Rais yeye amepiga pikipiki 4. Kuna jumuiya ya wazazi, UWT, sijui vijana, wote hao wamepewa pikipiki na nyingine inabakia pale kwenye kata. Yote haya anayafanya sababu kubwa ni katika kuweza kukijenga chama. Kwa hiyo kama chama kinajengwa na mwenyekiti wetu taifa, sisi kwa nini hatutaki kumuunga mkono? Tukae na tuyazungumze mazuri ya Mheshimiwa Rais. Tusianze kusumbuka, huyu katukana hiki kwenye simu, huyu katukana vitu vidogo sana hivi. Alafu havina hata tija. Hivi vitu vidogo havina hata tija hata kuvijadili. Tuviache. Tuendelee tujadili masuala mazima ya mambo ya kimaendeleo. Baba zangu na mama zangu, mimi baada ya kusema haya niwashukuru sana kwa upendo. Leo nimekuja nimehudhuria kwenye halmashauri kuu hii, lakini nitakuja tena kwenu nyinyi wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Niwashukuru sana tena nawathamini sana. Mwenyekiti pale una kazi ya kufanya. Nilikuja kwako nikafanya mkutano pale. Tuliondoka pale na mifuko 135. Nilikuwa nategemea mwenyekiti unipigie simu wakati uko site, ukiniambia kwamba bana mbunge, ile ahadi yako ya mifuko 100 sisi tumeshafika hapa katika kozi ya 4. Mwenyekiti, kila nikipita huwa napita pale nakagua na nawatuma watu, nendeni mkaangalie. Hata zile ahadi ulizokuwa umeahidiwa za pale pale ndani sijui kama umezipata. Kuna kazi ya kufanya mwenyekiti. Tunakwenda katika chaguzi kesho kutwa. Hebu fanya jambo na mimi uniite unishirikishe ili mifuko 100 niliyokuambia nije nikukabidhi ukiwa uko pale site. Unajua hivi vitu vya kuona sana. Mbunge anaweza kaja akakwambia na kuchangia mifuko 5, wewe ukawa umebweteka. Tunachotaka sisi tunachochea, nyinyi mnakuwa ni sehemu ya zile shughuli. Kwa hiyo tangu tulipotoa ahadi pale, zilitoka ahadi za nondo, zilitoka ahadi pale ya mifuko ya cement 35, lakini hatujaiona. Na mimi nina watu wangu wanapita huko. Pale mimi na katibu rafiki yangu, mwenezi rafiki yangu, wanapita wananiambia, anambia mheshimiwa bwana, bado mpaka hivi sasa. Na kuna siku nilipigia nikakwambia mwenyekiti, ahadi ulizopewa mpaka hivi sasa umefikia wapi? Nilikuuliza hilo swali. Lengo langu ni kwamba nikuhimize ili tuweze kutoka pale tuende katika hatua nyingine. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuyasema mazuri ya Mheshimiwa Rais, wala tusipate shida, sijui bunge, sijui ukafanya hivi. Hapana, tukifanya hivyo tutakuwa tunatoka nje ya mstari. Lakini kubwa kuliko yote katika hilo, ili tuweze kumheshimisha Mheshimiwa Rais, ili tuweze kumheshimisha Mheshimiwa Rais ajue kwamba sisi watu wa Kibiti tunathamini thamani aliyokuwa ametupa ya kuweza kutupa miradi ya maendeleo. Tunakwenda kwenye chaguzi, na hizi chaguzi twendeni tukajitahidi tuwachague viongozi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili sasa kwa namna moja ama nyingine tunaenda kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi watu wa jimbo la Kibiti tunathamini thamani uliyokuwa umetupa. Nataka niwaambie fedha za miradi ya maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais alitupa wakati anasoma utekelezaji wa ilani mwaka jana ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 na elfu sitini mia tisa ishirini na nne nukta nne tatu. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 Mpaka leo hii tunapozungumza, Mheshimiwa Rais akatuongeza fedha nyingine shilingi bilioni 8 milioni 152 laki 8 na 38 na 99. Hizi ni fedha nyingi. Katika kipindi kifupi cha miaka 4, Mheshimiwa Rais ametupa fedha takriban shilingi bilioni 40 katika jimbo la Kibiti. Nikiwa kwenye halmashauri kuu ya Mtawanya, Mheshimiwa diwani yuko hapa, ndugu yangu, aliniambia wao katika kipindi cha miaka 5 ile ya nyuma fedha za miradi ya maendeleo walizozipata zilikuwa ni milioni 66. 6 6. Milioni ngapi? 60. Miaka mingapi? Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha miaka 4 ameshaingiza fedha shilingi bilioni 5 katika kata ya Mjao. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo mimi niwaombe, haya ndiyo mambo ya msingi ambayo sisi tunapaswa twende tukayazungumze huko nje. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukayazungumze haya. Wala msianze kupata tabu, mbunge katukanwa, tukafanya hivi. Hapana, mbunge ni mtu wa kawaida sana. Sisi tunataka kushika dola, na hii ndiyo kazi ya chama cha siasa, ni kufanya nini? Ni kushika dola. Ili mambo yaende vizuri, tupendane, tushirikiane, tuyaseme mazuri ya yote ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia watu wetu wa kata ya Bungu. Na haya ndiyo mambo ya msingi kweli kweli. Mimi niwaombe, nimejifunza vitu vingi sana katika halmashauri kuu hii. Mzee Mkwaya, nimejifunza vitu vingi sana baba kwenye hii halmashauri kuu. Nimepita kwenye halmashauri kuu zote kama 5, hii nafikiri 6 sijui. Kuna vitu tofauti ambavyo mimi nimejifunza. Kwa hiyo niwaombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kukilea chama. Tuendelee kukilea chama. Na hivi vitu vidogo vidogo hivi tukaeni tuvitatue kwenye vikao vyetu vya ndani. Sisi tuna vikao vya ndani. Na naomba nitoe salamu moja leo. Nilipata salamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee wa Bungu wakiniambia kwamba tunataka kwenda kwa mbunge, sijui kwenda kumwomba msamaha. Wazee, naomba msije. Mimi hakuna kosa ambalo nimefanyiwa na kata ya Bungu. Hakuna kosa lolote nililofanyiwa na kata ya Bungu. Hapa mimi kata ya Bungu ndo kwa marafiki zangu, na hii mimi ndiyo ngome yangu. Sasa kama kuna jambo lingine, naomba mimi ndo munialike nije, kama tukae kitako, tuje tule ugali. Hayo ndo mambo ambayo mimi nataka kuyasikia. Muniite mniambie Mpembenwe, bwana kuna 1 2 3, lakini neno linaloitwa msamaha ili naomba lisiwepo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sisi hatujalelewa hivyo na wazazi wetu. Yaani kweli atoke mzee hapa eti aende kwa mbunge tukamwombe msamaha, kisa nini? Hatujalelewa hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe baba zangu na mama zangu, musiwe na wasiwasi. Tuitane, tujadili mambo ya maendeleo. Mimi ni mtoto wenu, si ndio jamani? Na hao walioyafanya wote ni nani? Ni watoto wenu. Tunakaa kitako, mnazungumza, mambo yanakwenda. Sisi tunataka tuijenge Bungu, tunataka kuijenga Kibiti, ili sasa muda utakapofika, ili koti la kuwazima mtakapokuwa mmelichukua wenyewe, mtasema kwamba da, tulikuwa na mtoto wetu, tulishirikiana naye, tukafanya moja, tukafanya mbili, tukafanya tatu. Haya ndiyo mambo ya msingi. Lakini nikiwa katika nukta hiyo, kabla sijaenda katika nukta ya tano, katibu, mwenyekiti na kamati ya siasa, tuna jukumu la msingi la kuweza kuacha alama hapa Bungu kabla haijafika mwaka 2027, mkiwa mnakwenda kwenye uchaguzi, tuna jambo la msingi la kuweza kuacha alama hapa. Ndiyo katikati hapa, yaani hapa ndiyo katikati. Na mimi ni mategemeo yangu kwamba angalau basi leo hapa taarifa hii wakati inasomwa ningeambiwa kwamba mbunge, sisi bwana tumeshafika juu kwenye kupaua, alafu sasa tuweze kutia nguvu. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaacha alama nzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa mwanafamilia.